Alafu mimi nitajua naishije. Alafu wewe ndio utaelewa ni.
Mzazi, mlezi au mwalimu, nani alaumiwe?
Sikia blaza. Kwanza haufai hata kuitwa blaza wala shemeji. Unajua mzee umezingua sana eh. Hivi kitu gani ambacho usicholizika mpaka ukaamua wachanganye Hepi na Debora? Una akili timamu wewe kweli?
Shemeji, mimi sio kweli, wamenisingizia tu.
Wewe kwanza kuanzia leo usiniite shemeji. Hivi akusingizie tu mtu bila sababu. Ni kwa nini asinifate mimi na asinisingizie mimi? Aje kwako wewe mtu kama wewe mshona viatu tu hapa.
Sio kama mimi nimefanya. Yule mtoto amenisingizia tu. Tafadhali shemeji, nakuomba nielewe.
Hamna kitu ambacho nitachokuelewa. Wewe ni mpumbavu na mjinga sana. Yaani wewe tutakutana tu.
Alomrubuni au mwanafunzi, nani alaumiwe?
Haya, karibu.
Asante.
Kwema.
Kwema. Unajua dada wewe sio kama dada Eliza alivyokuwa kilopolopo sana. Wewe kidogo umetulia.
Wewe tena wewe usinikoroge kuhusiana na Eliza. Dada yako amenikoroga, afu naona unaniletea habari nyeusi.
Sio kwamba nakwambia Eliza kafanya nini, ni kuhusiana na ujauzito wa Hepi ni wa nani?
We mtoto wewe. Unaniambiaje mimi kuhusiana na mimba ya Hepi? Wewe unajua nini kuhusiana na mimba ya Hepi?
Wewe unajua kuna mtu alotea furaha kama Hepi? Mimi siwezi kuvumilia ujinga kabisa. Unajua ile mimba ni ya babake mzazi?
We mtoto. Toka lini baba na mwana wakatembea pamoja kimapenzi? Mbona unatafuta vitu vingine usivyovijua? Toka lini baba na mwana wakawa pamoja?
Hepi mwenyewe kwa mdomo wake ndo kaniambia.
Wewe, toka. Toka, usiniletee habari za dada yako hapa. Tusichafuane nyongo sasa hivi hapa. Mtoto na mazito huyu.
Hivi ni nani alaumiwe? Hivi ni nani alaumiwe? Watu wazima kutoka na watoto wao, wanafunzi kuacha masomo, kubebeshwa mimba, kukatishwa ndoto zao, nani chanzo?
Nzuri kwa kweli. Pole na tatizo la mwanao. Vipi, mmegundua aliyempa mimba mwanao?
Ndugu yangu we, ni aibu kwa kweli, ila sina la kufanya. Imetokea kwa mshona viatu anaitwa Justine.
Kweli usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Na mmechukua uamuzi gani mpaka sasa?
Baba yake amesema atamlea mwenyewe mjukuu wake. Kikubwa ni kwamba aliyompa mimba amekubali.
Haya bwana, mimi napita zangu naenda sokoni mara moja.
Sawa, na mimi natoka kwa Mama Debora.
Haya. Haya, kwa heri.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Mama, nimekuja kumletea Hepi nauli ya kwenda kliniki.
Haya sawa. Lakini Happy yupo ndani amelala, sijui nikakuamshie.
Hapana, mwache apumzike. Ila akiamka mwambie mimi nilipita.
Sawa. Salamu zimefika.
Aya.
Hivi ndio vihela vidogo vidogo vya mboga. Yale aloniambia mama Debora.
Justine. Justine. Justine, ina maana wewe unathibitisha ile mimba ni ya kwako?
Debora, hata nikiendelea kukataa haitaleta maana kama sio ya kwangu. Na hata akizaliwa bado itaonekana ni wa kwangu. Kwa hiyo nikaona ni bora nikubali. Hata akizaliwa atakuwa kwenye maisha yangu kuliko nimkatae.
Justine, mbona mimi sikuelewi unaongelea nini? Na vipi kuhusu hatima yangu mimi na wewe?
Samahani Debora. Kwanza mama yako, pili maisha yangu, ni bora tu niende. Lakini pia haukuwahi kunipa hata siku moja. Aliyenipa kanipa, nimempata, nitamlea na kumuoa. Samahani Debora.
Justine, we Justine. Justine!
Naumia sana Margaret, kulingana na dhambi niliyoifanya. Nimemdhulumu mama penzi lake, nimemdhulumu na mpenzi wangu Jose. Nampenda sana Jose. Jose nisamehe.
Sikia Epi, haina haja ya kulia na sio vyema sana kulialia kila wakati. Kikubwa nenda kamwombe mamako msamaha ili uendelee kuishi kwa amani kuliko kawa hivi.
Eliza, najitahidi sana kukamilisha ndoto yangu, lakini naona inaenda kufa. Sijui hata nitaiokoaje jamani.
Sasa kinachokuumiza hapo nini? Tafuta bwana mwingine. Yaani niumize kichwa bila sababu. Shauri yako, utakonda ubaki kama moja.
Tatizo sio mwanaume mwingine. Tatizo ni malengo yetu ambayo tumejiwekea mimi na yeye na msimamo wetu. Hilo ndo tatizo.
Nitaanzia wapi? Nitamwambiaje? Nitamwangalia vipi mama? Sataniua jamani. Na pia ndoa yao iko matatani.
Kazi ya ndoa yao mwachie baba yako, yeye ataweka sawa. Kama aliweza kumfuata ujanani, leo atashindwa kumfuata kumwomba msamaha. Pia Debora, ndoto yake ushaiharibu tu, maana yeye ndio mpenzi wake.
Ah, ila kweli jitahidi usahau Debora. Kama vipi kuna kama mwanaume hivi nikupe, nako kanahitaji mtu.
Hivi unanionaje labda? Hata kama napitia shida nyingi, lakini siwezi kubadilisha msimamo wangu hata.
Sawa, nitajaribu, ila ni ngumu sana kwa hali ya kibinadamu.
Hivi ni nani alaumiwe?
Wazima kutoka na watoto wao, wanafunzi kuacha masomo, kubebeshwa mimba, kukatishwa ndoto zao. Nani chanzo? Mzazi, mlezi au mwalimu? Nani alaumiwe? Alomrubuni au mwanafunzi? Nani alaumiwe?